Es Salaam.
Wakati walimu hapa nchini wakiungana na walimu wenzao duniani kuadhimisha siku yao, mkuu wa mkoa wa Ruvuma Dr. Binilith Mahenge amesema nchi nyingi za Afrika ikiwemo Tanzania zitaendelea kuwa maskini endapo hakutafanyika jitihada za kuwekeza zaidi katika elimu.
Dr. Mahenge amesema hayo wakati akitoa salamu za serikali ya mkoa wa Ruvuma katika maadhimisho ya siku ya mwalimu duniani yaliyofanyika kimkoa katika wilaya ya Tunduru mkoani humo. Mwandishi wetu Hamza Mashole kutoka Tunduru ana taarifa zaidi.
Wakati mkoa wa Ruvuma ukiwa na idadi ya walimu zaidi ya 10,200 wanaadhimisha siku hii ya mwalimu hapa nchini wakiwa na changamoto kadha kubwa ikiwemo kukosa malimbikizo yao ya mishahara, kupanda madaraja pamoja na kufundisha wanafunzi katika mazingira magumu. Wakifikisha kilio chao kwa serikali kwa njia tofauti, wakieleza kuteseka na umaskini walionao, walimu hao wamesema hali hii inachangia kwa kiasi kikubwa wengi wao kukata tamaa kujituma katika kazi.
Walimu ni masikini, sitani sichekeshi, mshahara upo chini, sio siri hautoshi. Maisha yetu ni duni, suti zinanuka moshi.
Kutokana na jambo hilo, miongoni mwa walimu husika wamekata tamaa na kushusha mori ya kazi, jambo ambalo ni hatari kwa hatima ya watoto wetu mashuleni na sekta nzima ya elimu nchini.
Mimi nimeshashuhudia mara mbili mara tatu, tunaenda TAMISEMI kwenda kuangalia madai ya walimu waliojaza claim forms za madai yao ya mishahara. Huku tukienda halmashauri wanasema tumejaza, serikali hailipi, lakini ukienda TAMISEMI wanakuambia zitafute fomu zile, ni kweli hazipo.
Mkuu wa mkoa wa Ruvuma Dr. Binilith Mahenge aliyekuwa mgeni wa heshima katika kuadhimisha siku hii ya mwalimu, pamoja na kuahidi kutatua kero mbalimbali za walimu, lakini pia anasema yupo haja kwa nchi za Afrika ikiwemo Tanzania kuwekeza zaidi katika elimu ili kuondokana na umaskini unaotokana na kukosa elimu.
Nchi nyingi za Afrika ziko nyuma sana katika elimu. Tutaendelea kuwa maskini kama hatutawekeza kwenye elimu. Huwezi ukaenda kwenye sayansi na teknolojia kama hujawekeza kwenye elimu. Huwezi ukawa na madaktari, huwezi ukawa na wahandisi, huwezi ukawa na mapilot, huwezi ukawa na wataalamu watakao kwenda kufanya kazi kwenye migodi iliyopo kwenye nchi yetu. Kwa hiyo mwalimu ndiye anayeweza kuwa ni tulu ya kwanza ya kuziondoa nchi za Afrika katika dimbwi la umaskini.
Maadhimisho ya siku ya mwalimu duniani hufanyika kila mwaka Oktoba 5.
Mwisho wa mwezi kimbembe kwa mwalimu hapatoshi, wenye madeni wapambe hodi hodi azishi.
Nikiripoti kutoka wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma, mimi ni Hamza Mashole wa TBC.
Wali.